Kwani mnaona kama mimi sina pesa?
Haina shida.
Si ndio hiyo?
Hey, mama shwari mama.
Haya.
Really? Mbona unadharau hivyo kusema kweli? 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22.
Fika pesa si shinda. Mnashirikiana na Meli kutuua. Meli na pesa yako tumekupa.
Na bado mtaleta kule mtoto wangu kule mlimpeleka, mtamleta.
Hey. Mameli uko na mambo zako.
Hadi pesa kule mmetoa, mmezitoa wapi?
Meli uko na mambo zako.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na
Ni nini?
Ona.
tunakuja hapa kukuwa na maisha.
We.
2 days, 2 days.
Tulia.
Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua nakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mi hata sielewi huyo analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Hiyo pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Nini? Mimi nimeingililia Brian, umenibo, umeniudhi
Mary.
Lamu nilikwambia.
sana.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brian, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aenda alete mtoto mkuja na.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Leo wana ngongo na bado watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Mary, kando na Mary, niko na daktari, kando na daktari, niko na nani? Niko na Mia na kando na Mia niko na mama mmoja hapa ambaye Mia amempigia simu. Kwa kweli mimi sijajua kiundani sana, so haya yote mimi nikiwa na daktari namwachia tu because najua kabisa kila kitu kitaflow vizuri na tujue kila mambo inakuwa, lakini Mia mwenyewe amekapitia sana. Ni vile daktari ameona ngoja kwanza ampe muda akapumzika kidogo. Akapumzika kidogo ili angalau mambo yote ya flow vizuri. So niko hapa na daktari na Mary, una feel aje?
Mimi na feel poa juu saizi at least vitu zinakaa kazi na workout, but mimi na hope wameleta pesa yangu, hiyo ndo nataka sahi.
Okay.
Na mtoto wangu pia niambie kule mtoto wangu wako.
Okay, so mtoto wako anafaa uulize Brayo.
Hapana, hata huyu unaona hizo vitu zenye anafanya, wanajua kule mtoto wangu wako. Hiyo miaka yote amekaa na si amekaa karibu 1 year sijui whatever years wamedate. Anajua kule mtoto wangu wako.
Okay, so daktari, kwa kweli mimi ukiwa sina wasiwasi wowote because najua daktari kazi yako ni nzuri na wewe kazi yako ukiifanya unaifanya kiutaratibu na kiustadi na mimi napenda sana vile ulivyo na mtu ambaye ni mtu wa mkweli kabisa. Na wewe ukisema kitu naamini kabisa kinatendeka. Kwa kweli Mia amempigia yule mama simu ambaye alikuwa anazungumzia na yuko hapa na yeye. So daktari, mimi ningetamani sana angalau uweze kutusaidia kila kitu kiwe sawa.
Salama sana. Sasa vile nilikuwa nimemfanyia mambo yangu moja mbili, na akakiri kwamba kuna mtu anahitaji kupigia simu, na ni maana huyu mama amekuja. Na kabla niende kwa mama, nikipenda kumuuliza swali moja tu. Oh, na wanakuita Mia, Mia. Hii hizi mayai ulitoa wapi? Nani alikupa hizi mayai?
Nilipatiwa na mama mwingine. Nilipatiwa na mama mwingine.
Mama mwingine mgani?
Mama mwingine huko.
Mama mwingine wa wapi?
Nikuulize. Kuna mama ulisema wanapigia na nimeona akapigia mama akakuja. Kwa hivyo huyu mama ni nani?
Mama yangu.
Ah, mama yako nani?
Mama.
Mam.
Msichana, kama nimekuja kukusaidia unasema mimi ni mama yako.
Mam, surely.
Unanifahamu vizuri? Unanielewa?
Mam.
Umeshaniona?
So nikuulize mama, wewe ni nani kwake?
Mimi amenipigia simu ati nimsaidie, kunaye pesa 100,000 anaitishwa na nikamhurumia kama mtoto.
Mam, kaa chini. Aki mam, sasa hizi ni
Mama, tukae chini basi.
Mimi si mama yako.
story gani?
Mimi si mama yako, nimekuja kukusaidia alafu
Riu mami
Huyu ni nani kwako?
unanipandika mama yako.
neke. Riu wakako jikogo haha.
Ai, niĩ ndikũĩ.
Simuongee
Nikukusaidia tu sababu mimi ninakusaidia kama ninakusaidia kama mtoto.
lugha tunaelewa tafadhali. Mbona mnaongea lugha ambayo hatuelewi?
Ninamsaidia kama mtoto. Ndĩramũteithia ta mwana ta ciana iria ingĩ.
Mami karadhi basi.
Si ai
Toigua uria
Sasa ukae chini basi tuongee mama
ndingĩikara thĩ.
makuga.
tafadhali. Mbona sasa una
Ndingĩikara thĩ. Kama ingekuwa ni ukweli ningeketi. Wewe msichana, bona kwa nini?
keti tu mama tuongee. Keti chini tu.
Tuongee mama.
Keti chini mama tuongee. Usiwe una
Na keti tu kwa heshima yako, lakini si kwa huyu msichana.
Mia.
We, Lamo tunakorogwa huku.
Kwa hivyo huyu mama ndiye alikupa
Mimi hata nashinda.
Tunakorogwa.
mayai.
Yaani alinipea mayai.
Daktari,
Sasa mama lazima kila wakati usimame juu tafadhali. Si ukae chini mama tuweze kuongea tuweze kuelewana. Sasa nikuulize.
usisikie huyu ni kuachwa huyu msichana, msimsikie huyu msichana,
Sasa unajua mama, sasa unataka kuleta drama ambazo hata hazina maana mama. Kwa sasa shida ni kaa chini, sikiza mama.
huyu msichana.
Tukae chini tuweze kuongea. Sasa
Na mbona anasema uongo? Mbona anasema uongo?
Mam,
Msichana, unajua maana unafahamu mama yako vizuri.
akizi mayai mam, si tulienda nawe kwa ule mtu fulani.
Wapi wapi wapi?
Juu kwa sababu papa silikuwa nikikuja niongee na wao wanisikize.
Hey, msichana unanipigia simu unaniambia uko na shida na kusaidia, alafu nakuja kusema nimekulepatia mayai.
Mam, surely.
Mayai, sema ukweli.
sasa nikuulize, okay, sasa mama nikuulize, kwani mayai ina shida gani? Because okay, hii ni mayai, sorry daktari. Hii ni mayai ya kawaida. Mbona unaanza kusema eti
Ni mayai ya kawaida, lakini anasema ni mimi nilimpa.
mbona? Mbona basi una
Sasa mimi nikashindwa mayai na mimi inahusikana wapi?
Na kwani huyu ni nani? Kwani amekuja hapa?
Msichana, ongea ukweli.
Mama, wewe ni nani kwake? Mko related aje na unamsaidia aje? Mimi unajua sielewi.
Lamonike, mimi naweza uliza mama swali rahisi tu.
Yes daktari. Eh.
Inaweza kuwa labda ni swali ya kijinga.
Mia mbona unalia?
Acha kujilishisha
Eh?
Wacha alie.
hapa.
Eh.
Kenya kinamfanya alie ni kwa sababu anajua ukweli.
Ukweli gani?
Najua Mia analia maybe ame
Ukweli iko ndani yake, ni juu analia, hawezi lia bure.
Analia nini?
Mia, what's up?
Hakuna.
Sasa ukilia tuseme ukweli juu mama ni nani?
Yaani mimi unanichekesha sana.
Akilia labda kulia majozi itamsaidia.
Sasa niulize mama. Unajua mtu hata ukiona anatoa shida, wachana hii ni elfu, nasema umekuja ni 100,000. Hata mtu kutoa shilingi 100 asaidie mtu na hawana any relationship ni ngumu.
Ni ngumu daktari. Hiyo ni ngumu sana.
Sasa inakuwaje umesema umejitolea wewe kuja kumsaidia, kumtolea hizo hela, unamtolea kama nani?
Sasa daktari, kusema kweli huyu ni mtoto wangu. Na mimi nilikuwa huyu ni mtoto wangu.
Ulikuwa umesema si mtoto wako?
Mtoto wako kwa kuzaliwa ama ni ile tu umeona sasa akuwe mtoto wako wa kiroho. Unajua kuna
Ni akuwa mtoto wangu kwa maana sitaki adhuriwe na daktari, sababu inasemekana hii maya.
Sasa mama, unajua wewe unakoroga vitu. Wewe ni mtoto wako real ama ni mtoto wa kiroho?
Huyu ni mtoto wangu tu, mtoto kama watoto wale wengine.
Eh.
Na mbona mam sasa ulikuwanga umeanza
Najua mtoto ni wa kila mtoto.
Si
kukana?
Mtoto ni wa kila mtoto.
bara hajasema, si unaona bara hajakubali, anasema ni mtoto wake kama watoto wengine. Eh,
Mtoto ni mtoto.
Mama hata anajikaranga.
mama kwa kweli. Mama kwa kweli, mbona uko hivyo lakini?
Mtoto ni mtoto na mtoto ni wa kila mama.
Mama,
Sijamkubali ati ni mtoto wangu wa ukweli wa kuzaa miezi 9.
mama, mnapokuangalia hivi wewe naona ni mtu uko na heshima zako tu. Sijui mbona unachanganya maneno, unaweka pande hii, unaweka pande hii. Na kumbuka kitu kimoja, mimi wasidanganywi. Na mimi wakati mtu tunakaa na mtu chini ananielezea, akaniambia daktari, hapa nimekosea, nirekebishe. Sinanga shida, lakini mimi nakuanga na shida wakati mtu anaanza kunipeleka. Unajua kabisa kiukweli unanidanganya, lakini hutaki kukubali maneno. Hizi mayai ulipata mtu afanyie nini?
Hey, daktari, kusema kweli mambo ya mayai mimi sijui. Nimeijulia hapa.
Mam.
Mama, yani you're very innocent.
Na mama yake wanafanana.
Unaona vile mama ako very innocent.
Ka.
Eh?
Wanafanana hawa.
Mayai mimi kushaionea hapa.
Mam no njike ũguo mbere ya andũ ma.
Mimi nimemsaidia tu kama mtoto, sababu alinililia akaniambia ya
Okay. Mam, sizi mayai ni wewe tulichukua kule.
wapi? Unataka nikusaidie? Kama unataka nikusaidie useme ukweli.
So kumaanisha asiposema ukweli huwezi msaidia.
Asiposema ukweli ataendelea tu kuumia. Sina huruma na yeye, hata ninawaza kwa nini niliamua kukusaidia.
Mam, hizi mayai tuliendea na yeye.
Wacha kuniita mam. Usiniite mam.
Kwani huyu ni nani mmeleta huku?
Yaani daktari, nikuulize, huyu ni mamake wa kumzaa?
Mara ni mzama, mara si mama.
Oh mama, naona ni kama naona anataka kupima akili yangu kwa kijiko aone inatoshana vipi. Yes, mama, kusikuwa na shida. Na nikisema nigeuze mambo yangu kidogo au utapenda. Nafikiri kwamba msichana wako na ni witness anaweza akakwambia kitu ambacho alifanyiwa. Na sitaki nifikie hapo, ni mtu mzima. Unajua si vizuri watoto wako wengine waanze kuona mama, waliona mama mahali akifanyiwa kitu fulani. Wewe ni mtu mzima na sikutaka tufikishane hapo. Wewe ni mtu ambaye nakuheshimu na unafaa pia kuniheshimu kama daktari. Kando na udaktari, wachana na mambo na udaktari sana, nafaa uniheshimu kama mzazi. Mimi ni mzazi mwenzako na unafaa kuniheshimu. Na kama unataka nipite extent kidogo, najua utapenda. Hizi hela zinafaa zikuwe za huyu msichana, sio?
Hizo hela umeleta ni za msichana alikuwa amekueleza nini kuhusu hizo hela?
Msichana alikuwa ameniambia anaitishwa 100,000. Nikamuuliza 100,000 apeleka wapi? Akanielezea, akaniambia alienda kwa daktari. Nikamuuliza daktari wa aina gani?
So mama, kidogo nikuulize swali. Wewe sasa ushajua kuhusu madaktari mpaka madaktari wa uongo ambao unazungumzia. So ukaitishwa pesa ukakimbia tu ukafikiri hao madaktari wako wa uongo huko.
Nikafikiria tu msichana ni kugojeka, amegojeka ndiye amekimbia kwa daktari, sikuwa hajajua kama ni daktari wa uongo.
Huyu mama ni mkora.
Huyu ni mwongo.
Daktari, huyu mama ni kama unafaa umwadhibu.
Na wanafanana.
Huyu mama eh?
Sasa si mimi wanipea pesa zangu basi. Ni nini ameishika shika
Mary,
Sawa.
hapo kama ni kuleta ameleta.
usiongeleshe hivyo mamangu please.
Nitamwongelesha hivyo juu
Wewe naye usiwe
Pesa zako
mnafanana.
unaniita mama yako.
Wewe hata unasikiaje anakukataa wewe, hakuna mtu anakuitikia.
Mam.
Nitakuwashanisha hapa.
Mam, surely. Mam, nikiriu.
Sasa si walete pesa basi, mimi hata sijui
Utaendelea kudhuriwa. No ũgũthiĩ na mbere na kũthĩnĩka.
Mama.
Haya.
Na muongee lugha ambayo naelewa. Anasema nini?
Mama.
Kuna.
Naomba hizo hela, naomba hizo hela ni confirm ni pesa ngapi?
Ati hela. Confirm ni pesa ngapi?
Kwani mnaona nika tunaweza leta pesa nusu mam, surely au nini?
Na kwani mnaona kama mimi sina pesa?
Haina shida.
Si ndio hiyo?
Hey, mama shwali, mama.
Haya.
Really? Mbona unadharau hivyo kusema ukweli?
Mbona
Hiyo ni
Hey.
mnamwambia ati hajaleta pesa enough?
pesa hiyo ni pesa unaweza rusha hivyo.
100,000 si kitu kwangu.
Sasa mbona unatupa pesa kiasi hicho?
Natupa hivyo kwa sababu huyu msichana anasema mimi ni mama yake na ninakuja kumsaidia.
Yaani daktari.
Wacha tu iende.
Msalamu alaikum.
Sasa unatoa pesa unaanza daktari, hiyo pesa na feel like hata mrudishie huyu mama
Wacha iende.
Mimi hata sina
inafaa tumwadhibu.
Wacha iende.
shida, acha tuone kama pesa yangu imefika.
Wacha iende tu.
Sasa Mary, pesa
Pesa.
Na daktari, hii ni pesa halali.
zako si umepata?
Usiniongeleshe wewe. Kwanza hizi pesa ni halali.
Umepata pesa zako.
Daktari, hebu tuhesabu hizi pesa.
Ziko real daktari.
Kwani
Wajua watu si wa trust.
Shika hizi pesa, shika
mnatubebaje?
Hizi vitu mmeleta
hizi pesa.
Shika hivi daktari.
huku hizi mauchawi zote alafu ai, mimi
Msichana, pesa yako ndio hiyo.
Hebu
usiniongeleshe mimi.
Pesa yako ndio hiyo
daktari nishikie hivi kidogo.
Mimi
msichana.
Mama, lakini mama unadharau sana.
sikujui mimi.
Na hiyo dharau haijaisha.
Pesa yako iko hapo.
Usiniongeleshe.
Hizo ni 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50.
Isipofika pesa si shida.
1 2 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70, si ndio? 1 2 oh 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100,000. So mama, lakini
Msichana, si shida imeisha kwako.
Ah, mi nataka tu pesa zangu.
sasa shida imeisha na kurusha pesa hivyo ovyo ovyo.
Na ni real, si ndio daktari?
Imeisha.
Hizi pesa ni legit kabisa.
Ziko sawa hizi?
Ama daktari?
Unajua vitu zenye watu
Sasa ni hivyo Mary,
Yes, daktari.
wanatumia.
kuna kitu kingine unanidai?
Wewe usiniongeleshe. Nataka sasa mtoto wangu ndo mmebakisha.
Pesa zako si umepata? Ah ah, mimi usini-involve kwa mambo za mtoto wako.
Nataka mtoto wangu sasa, pesa zangu ni hivyo sawa? Sasa nataka mtoto wangu. Nikimalizana na mtoto wangu mimi
Na hata usinikumbushe hizi pesa si zako.
Sasa mambo ya pesa ikiisha unaleta maneno ingine msichana.
Ingine, imagine.
mtoto.
Mary wewe.
Waniambie kule wamepeleka mtoto wangu.
Sikilizeni.
Sikiliza daktari aongee.
Nimemaliza.
Sikiliza daktari aongee tafadhali.
Sikilizeni. Msichana, hizi pesa zile sitaki uziguze. Hizi pesa mahali zimetoka, hata nikikwambia mahali hizi pesa zimetoka, unaweza ukachanganyikiwa.
Hey.
Hizi pesa lazima nizitengeneze kwanza, alafu ndapatia Lamo, atakupatia.
Sawa.
Yes, daktari.
Sawa sawa.
Kama
Hizi
Haina shida.
mzitaki mlete.
pesa lazima nizitengeneze.
Sio mauchawi zenyu kwanza, acha zitolewe
Mnatengeneza nini?
Pesa wachana nayo ni yako.
shetani zenyu.
Najua huyu mama ni kama
Halafu
Huyu mama ni kama ako na dharau sana.
hajasikia sifa zangu vizuri.
Hebu muonyeshe kwamba we ni fundi.
Yes, msichana.
We ni fundi manyumba.
Msichana.
Mimi si nimepeana pesa zote, hakuna kitu niko nayo ya wenyewe sasa.
Mnashirikiana na mama yako pia.
sasa shida gani na pesa nimeshapata?
Daktari wapea adhabu kidogo.
Daktari umeanza tena
Na shida gani na nimeshapea msichana? Wewe daktari unaweza kuwa uko na zako. Kama pesa tumekupatia kuna kitu ingine ulikuwa unatuitisha.
Daktari, mimi si nimepeana kila kitu yenye inahitajika, tena mnanifanyia hivi tena.
Daktari uko na mambo zako.
Ni nini? Mbona unaanza kujikuna basi? Mbona unaanza kujikuna?
Kwani umenirushia kujikuna?
Mama, mama yananifanyia.
Mnashirikiana na Meli kutuua. Meli, na pesa yako tumekupa.
Na bado mtoto wangu kule mlimpeleka mtamleta.
Hey. Mameli, uko na mambo zako.
Hadi pesa kule mmetoa mmezitoa wapi?
Meli, uko na mambo zako. Hey. Ha.
Daktari sina Mary, pole.
Daktari, daktari tuhurumie. Kama tumetoa pesa daktari tuhurumie.
Lamo, nimerudisha pesa zenyu
Daktari,
Tuhurumie daktari.
zote.
waache kwanza ndo hawa watu fuatilie kiundani tuweze kuadhibu vizuri.
Acha ajikune.
Lakini mama anafaa ajikune.
Tuhurumie. Tuhurumie daktari. Oi, tuhurumie.
Kwa nini mama anatoa nguo na ajikuni daktari?
Hurumia mtoto wangu. Oi, usikuja kwangu daktari.
Tuamrusha za kujikuna.
Huyu anafaa ajikune kabisa.
Hey!
Eh, ndio hiyo.
Daktari.
Huyu mama ngoja ajikune kidogo. Mama acha ajikune kidogo.
Daktari. Mbona unatakaje?
Na vile ulikuwa na kiburi.
Ai, Meli.
Lakini hii familia
Meli, siongea na daktari oye.
siwezi.
Ongea na yeye.
Tumesema pesa si shida.
Ongea na yeye oye.
Tumesema pesa si shida mama.
Ongea na yeye oye.
Hamjui mnacheza na nani?
Nimeinua mikono juu.
Uulize mtoto wako kule hadi mtoto wangu mlimpeleka.
Daktari,
Ndio nimalizane na nyinyi
Sasa tuta
watengeneza hawa tuone vile tadili na wao.
kabisa. Anajua kule walipeleka hadi mtoto wangu.
Msichana ako sawa, msichana ako sawa.
Msichana ako sawa? Msichana ako sawa? Mama naye ni kama ume.
Ni kama kwani ako paralyzed.
Meli, huruma
Acha tengeneza mama.
Eh, hakuna huruma.
hauna hata ya mzazi.
Mzazi mgani mwenye hana adabu?
Aya, mama.
Hai,
Mama.
Mimi ako sawa.
Sijaona mzazi hana adabu.
unanitukana,
Huna adabu mama.
Amka, amka ukae kwa kiti.
Siko baya.
unanitusi.
With all due respect,
Kaa kwa kiti pale.
Kaa kwa kiti huko.
hauna adabu.
Kaa kwa kiti huko unasaidia, yaani hawa watu ni watu.
Kwani alikuwa aweze nguvu na vile alikuwa anakaa kwa na nguvu.
Sasa simu yako umeangusha chini hapo. Mia lazima uadhibiwe kidogo.
Lakini hii family la
Mama. Kwa hivyo uko tayari kurekebika kama bado unataka?
Kurekebika nini? Ni kurekebika nini?
Aya.
Huyu mama. Huyu mama ako na
Kurekebika nini? Na hiyo pesa si kitu kwangu, na mtanijua mimi ni nani.
Wewe ndio utajua sisi ni nani.
Mama uko na kiburi.
Wewe ndio utajua sisi ni nani.
Mtajua mimi ni nani. Hamtadhuru mtoto wangu na niwaashirie bure.
Wewe ndio utajua sisi ni nani.
Huyu mama.
Wachana aende, wachana aende.
Sitawaachilia bure. Sitaachilia bure.
Wachana aende.
Utaachilia bure.
Ni hivyo. Nimewarudisha kila kitu yenyu lakini.
Na uambie huyu mama
Hebu kati hiyo kamera, huyu mama ako na kiburi sana. Hebu kati hiyo kamera. Huyu mama ako na kiburi.
vile